Na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee. Niite kama Lee, yani Wins Van Lee. Ilikoishia, nilibaki namtumbulia macho, kwani aliyokuwa akiyasema kama ni kweli ibilisi hahusiki, basi wanadamu wamekuwa ni watu wabaya zaidi kuliko hata ibilisi mwenyewe. Yule shetani akaendelea kusema, imefika hatua sisi huku mnaotuita mashetani tunakuja duniani kupata uovu mpya uliotungwa kwa vichwa vya binadamu. Lakini siku zimekaribia sana, haya mambo yote yatawekwa wazi na kila mtu atajua ninyi binadamu na sisi mashetani nani muovu wa kweli. Nilishangaa sana, nikamuuliza, ninyi si ndio mnaoleta uovu duniani alafu binadamu wanaochukua na kufanyia kazi? Sasa inaendelea. Safari hii nilipelekwa kwenye uwanja ambao ulionekana vizuri, kwani ilikuwa ni mchana. Nikamuuliza yule shetani ambaye nilikuwa naye huko kuzimu, mbona kule tulikotoka ni usiku na hapa ni mchana, na halafu ni karibu sana, inakuwaje? Shetani akanijibu kwamba umbali tuliotumia kutoka tulikokuwa hadi pale ni kama siku nzima. Siku nzima? Kivipi wakati tumetembea dakika 5 tu? Shetani alicheka sana. Huku dakika 10 ni kama siku mbili. Kwenye uwanja huo tulikuta wanadamu wakiteketea kwa moto mkali, huku wakilia na kuomboleza. Wengi walikuwa wakisema wamekoma, hawatarudia tena. Mimi na yule shetani tulisimama kwa mbali kidogo, lakini joto kali la ule moto lilitupata na ikabidi tujikinge uso kwa viganja. Wale watu wanaoungua walipotuona walinyoosha mikono kuashiria kwamba wanataka kusaidiwa haraka sana. Nikamuuliza yule shetani, hivi pale ni motoni eh? Motoni bado. Pale ni sehemu wanakochukua mazoezi kabla ya kufika siku ya kuingia motoni. Shetani aliniambia. Niliogopa sana. Moyoni nilisema kama moto, yani kama motoni kwenyewe bado. Sasa pale watu wana Je, hiyo siku ya motoni itakuwaje? Yule shetani akaniuliza, una swali au maswali? Nikatingisha kichwa kumkubalia kwamba nina swali la kutaka kumuuliza. Nikamuuliza, huku ni makao makuu ya shetani? Akanijibu ndio. Nikamuuliza, je, shetani mwenyewe mkuu anaishi wapi? Akaniambia kwake. Na kwake ni wapi? Anakaa makao makuu. Naweza kupata bahati ya kuonana naye? Yule shetani akaniambia kwamba mimi mwenyewe sijawahi kumuona. Akanijibu kwamba yeye mwenyewe hajawahi kumuona shetani live. Sasa mnafanyaje kazi? Nikamuuliza yule shetani mdogo. Tunapata tu maelekezo kutoka kwa wasaidizi wake wa karibu, wao ndio huwa tuko nao hapa. Sawa? Okay. Na kule nilikotoka, kabla sijamaliza kuuliza, akauliza duniani? Duniani. Wengi tunaamini nyie ni mashetani. Yaani nilimwambia kwamba wengi tunaamini nyinyi ni mashetani. Yaani nyinyi mashetani mna sura mbaya, mna mapembe, mna nundu, mna ngozi, yaani ngozi zenu ni mbaya, miguu yenu ni kama ya kwato za ng'ombe, mna macho mekundu, mna meno marefu kama kijiko, mna makucha, wakatili, wauaji, wazua mabalaa siku zote. Sasa mbona sijaona mashetani wa aina hiyo huku? Yule shetani akasema, shangaa wewe, binadamu wote wanaamini hivyo kwa sababu ya kusikia. Mmekuwa mkituchora vibaya sana kwenye makaratasi ili tuonekane wabaya kimaumbile. Kwanza nikwambie kitu, hakuna binadamu aliyebahatika kutuona sisi mashetani tukiwa duniani tunatenda kazi yetu.
Nilistuka kusikia hivyo, kwani mara nyingi majini yaani mara nyingi nilikuwa nikitokewa na majini. Nikamuuliza, na wale wanaotokewa na majini si wanadamu? Alicheka sana na akasema, hapo ndipo kwenye utata mkubwa. Wanadamu wote mnaamini majini ndiyo sisi. Hilo ni kosa. Sisi mashetani siyo majini, ila wote wanaowatengeneza majini uwezo wanaopata kutoka kwetu sisi, lakini sisi sio majini. Sisi ni malaika tulioasi, tuliomuasi Mungu, tukaja kuishi huku. Nikamuuliza, na huku kunaitwaje? Nikuulize wewe, kule duniani huku mnakuitaje? Yani yule shetani akaniuliza kwamba binadamu duniani sehemu waliokuwa mashetani wanapaitaje? Nikamjibu, binadamu anapaita ujinini, yani sehemu anakotokea majini. Yule bwana akacheka sana, akasema, nimeshasema sisi sio majini, sisi ni malaika tulioasi. Kule duniani mnatuita mashetani. Makazi ya majini ni baharini. Majini wanakaa baharini, katikati huko. Sisi hapa ni sehemu yetu. Nikamwambia, inaitwaje? Hilo ni fumbo zito kwenu wanadamu. Wengi mnaamini sisi tunaishi Jehanamu, lakini Jehanamu ni mahali ambapo kuna viumbe wanaoishi, ila pako tayari kwa ajili ya waovu siku ya Kiyama. Nikamuuliza, hata watu, hata binadamu, kuna tofauti ya binadamu na mtu? Yule bwana akaniambia tofauti ipo kubwa sana. Na nikamuuliza, ni tofauti gani hiyo? Binadamu ni yule mwenye tabia za kidunia, hamuogopi Mungu, anaweza kuua, anaweza kufanya lolote baya kwa mwenzake. Na nikamuuliza kuwa mtu ni nani? Yule shetani mdogo akanijibu, mtu anakuwa anatenda matendo mema, maana Mungu anapoumba alisema anaumba mtu kwa mfano wake. Ubinadamu umetokana na baba yenu Adamu. Ndio maana wote mnaitwa binadamu, yani bin Adamu. Kwani neno bin si linatumika kwa mwanaume tu? Sasa mbona hata wanawake wanaitwa binadamu? Nikamuuliza yule shetani mdogo. Tangu kale wakati wa Adamu wanawake hawakuwa na hesabu katika jamii. Ndio maana watoto wa Adamu, Kaini na Abeli, walioa dada zao na hawakuwa kwenye hesabu ya watoto wa Adamu. Wewe umeishi duniani siku zote, umewahi kusikia watoto wengine wa Adamu zaidi ya Kaini na Abeli? Kusema kweli, sikuwahi kusikia watoto wa Adamu zaidi ya Kaini na Abeli tu. Sasa yule shetani akaniuliza kwamba jiulize, hawa watu walioa wapi? Hao Kaini na Abeli waliwaoa wakina nani? Ukweli ni kwamba Kaini na Abeli waliwaoa dada zao kwa sababu walikuwa hawaingizwi kwenye hesabu. Unajua sisi mashetani tunajua mengi kuliko nyie binadamu huku duniani. Siamini kama Adamu alikuwa na watoto wengine. Niliduaa. Shetani akanijibu, alikuwa nao, si Adamu tu. Yaani kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo, unamkumbuka? Ndiyo. Alikuwa na watoto wangapi? Yakobo alikuwa na watoto 12. Nikamjibu yule shetani, si kweli. Alikuwa na watoto 13. Mmoja alikuwa ni mtoto wa kike na aliitwa Dina. Alizaliwa kwa mkewe Lea, ila kwa sababu alikuwa mwanamke hakuingizwa kwenye hesabu. Nilitingizwa kichwa kuelewa. Ghafla ule moto uliokuwa unawachoma wale watu waliokuwa wanateketea ukazimika. Wakawa wanaonekana kwenye majivu mengi wakiwa wamebadilika rangi ya ngozi zao. Nilisikia nikiitwa kwa jina Emmanuel Muhuge Magende. Nilistuka sana, nikakaza macho kuangalia sauti inakotokea. Sikukumbuka alikuwa ni nani ananiita.
Sikumkumbuka kabisa yule mtu, sijamkumbuka kabisa yule mtu. Akaniambia mimi ni James Mashaka, mtoto wa Mashaka Bwari, pale kwenye kona ya kwenda nyumbani kwenu. Siku ile nakufa, ulipita na teksi umebeba kitanda juu, mbele kuna.
Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Nini kiliendelea baada ya Emmanuel kumwona mtu anayemfahamu yuko jehanamu?
Basi usikose kuifuatilia sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri kabisa, iko available umu umu kwetu ndani ya Mtanashati Media. Karibu.